Njambi Kimani, 56 years, na nilishikwa na ugonjwa wa saratani 2019, 2018 mwisho, nikapimwa na daktari wa kwanza. Yaani nirudie niseme nilikuwa nimefika, nimewacha kuona damu, nilikuwa nimefika miaka ya nini, ya menopause. Sasa vile nilifika hapo, nikakaa kidogo, nikaona damu, nikafikiria ni periods. Sasa vile niliona hivyo, nikasema wacha nigojee mwezi mmoja nione kama ndio imerudi. Na nilikuwa nimefika tayari menopause. Sasa vile nilikaa hivyo, hata sikumaliza mwezi mmoja, nikaanza kuonaga damu kidogo kidogo, ndio nikagundua mimi ni mgonjwa. Kwa baadaye nikamwambia sister yangu alikuwa retired nurse vile ninaonelea. Akaniambia atanipeleka hospitali. Ndio akanipeleka kwa gynecology mmoja Nakuru, akanipima, akaniambia ati nigojee for 14 days tugojee result. Alafu vile nilirudi nyumbani kwetu hapa Limuru, naye msichana wangu akasema atanipeleka hospitali ingine tugojee result mbili zitoke pamoja. Nikapelekwa, nikafanywa biopsy ingine. Vile nilifanywa biopsy ingine, tukagojea 14 days. Alafu nyuma ya hapo, vile tulikuwa tunagojea, huyu daktari wa gynecology mwenye nilipelekwa kwake Kenyatta alisema nigojee 14 days, na vile zilitoka zote pamoja, akatuambia tugojee tuanze tayari radiotherapy, chemotherapy, sababu ikiguzwa inaendaga sana, yani kansa ikiguzwa inatembeaga haraka sana. Sasa vile nilianza kutengenezwa, hatukuwa na pesa. Nataka kushukuru sister yangu alinisaidia sana, masista zangu, brother zangu, hatukufanya harambee, watoto wenye wananiita ma-auntie na wengine brother zangu walinisaidia sana. Na washukuru wote vile wamenisaidia na pesa, sababu hakuna siku hata moja tulifanya harambee. Nataka kuwashukuru mbele ya Mungu, niseme walinisaidia na Mungu awabariki, na wakishikwa na shida zao Mungu awasaidie. Tu niseme vile nimeendelea, nilienda Kenyatta, nikafanywa chemotherapy 5, nikafanywa radiotherapy 25, alafu nikafanywa brachytherapy 3. Hebu niseme saa hii hakuna pahali inaniuma, na vile nilikuwa ninamalizia matibabu, nilifanywa counseling na madaktari wenye walikuwa wananitibu, na vile wameniambia sasa, nilikuwa nimeanza kuendaga clinic, sasa ninaenda clinic ya miezi 6 baada ya miezi 6, na nimeona Mungu amenijalia mazuri, sababu waliniambia nikisikia iko tofauti yote ninarudi hospitali, lakini kwa saa hizi niseme Mungu amenijalia mazuri. Lakini kuna kikundi tena nilijuana naye ya Lady Hope ya mamu wetu anaitwa Veronica. Hebu niseme amenisaidia sana, sababu tangu nikuje huku nimeelezwa tu na mwingine tulikuwa tunaenda kliniki kuhusu hii kikundi. Vile nimekuja hapa, hebu niseme nimeona mazuri, roho yangu imepona, sababu nimekutana na wengine wamepata matatizo kati ya safari ya hii ugonjwa. Kuja hapa roho inapona. Hebu nimshukuru sababu hata kadi ya NHIF ananilipia, tunapewa mavazi, tunapewa chakula, hata sijui niseme tu Mungu ambariki na amuongezee, na pahali popote anapitia Mungu amuonekanie. Hebu niseme ni kikundi kizuri, sababu hata mwingine anasikia ako na matatizo ya kuhusu ugonjwa wa saratani, hata yeye amekaribishwa, sio ati anachagua ni nani, hata wazee tunasaidiwa. Hebu niseme Mungu ambariki na amfanye mazuri, hata nyumba yake ailinde, na Mungu ambariki.